فعرض عليها الزواج فرفضت.
اكتمي الأمر يا هالة، فعبد الله بتجارة في نواحي الشام، وغيابه عني يضنيني.
Basi moja kwa moja mpenzi mtazamaji, tunaendelea katika episodi ya tatu. Ilikuwa ni wakati ambapo mke wa mzee Abdul Muttalib, babu yake Mtume Muhammad sallam, ambaye alikuwa akiitwa Hala, aliweza kumweleza mumewe mzee Abdul Muttalib kwamba Ruqayya jirani yetu anampenda sana mtoto wetu Abdullah, na kwa kweli amesikitishwa sana na kitendo cha Abdullah kwenda kumuoa Amina bintu Wahab badala ya kumuoa yeye.
وحدها.
Kwa kweli amesikitika sana sana sana. Lakini mzee Abdul Muttalib alisema kwamba kwa sasa kwanza mtoto wetu ndio hivyo ameshafanya maamuzi ya kuweza kumuoa Amina bintu Wahab, na yeye kwa sasa yuko safarini huko kibiashara katika maeneo ya Syria.
بارك.
Kwa hiyo hatuwezi kumpangia kama ameamua kumuoa Amina bintu Wahab, basi hatuna sisi tatizo au hatuwezi kumchagulia.
تأخرت على ضيفي.
ما أظن أن أبرهة يتركنا هكذا، والغريب أنه بدا ودودا. ماذا يريد؟ أيفعلها ويغزو مكة؟
Basi watu wa Maka hapo katika mji wa Makkatul Mukarram, baada ya kupata taarifa kwamba mfalme Abraha anataka kuja hapo Maka, wengine wakawa wanasema hivi, atakapokuja kweli huyu Abraha hapa Maka hatatuacha huru kweli, tutakuwa na amani sisi? Si anaweza kutuua sisi akalivunja na hilo Alkaba. Kwa hiyo watu kidogo walikuwa wameshajenga hofu.
لا أريد أن أخيفك، ولكنني أخشى عليك وعلى أهل هذا البلد.
Basi moja kwa moja sasa yule bwana ambaye alikuwa ametokea katika nchi ya Yemen pale Sanaa anamwambia, mimi nimekuja kukupa taarifa tu rafiki yangu, na sikuja hapa kwamba lengo na makusudio nimekuja kukuofisha, hapana, ila nilikuwa najaribu tu kukupa tahadhari wewe pamoja na watu wako hapa, kwa sababu wewe Abdul Muttalib
أريد
ما
wanakusikiliza sana hapa na wewe ndio kiongozi wao.
البطحاء
Kwa hivyo nilikuwa najaribu kueleza tu kwamba jaribu kutafuta njia nzuri ya kuweza kuelewana na huyu Abraha, ikiwezekana asiweze kuivunja hiyo Alkaba,
يا عبد عمارة فحاجة العرب إليه.
kwa sababu yeye anachotaka kukifanya ni kwamba kujenga kanisa hapa ili Waarabu nyinyi badala kuitukuza nyumba yenu Alkaba, basi moja kwa moja muweze
إذا اختار.
kuitukuza hilo kanisa ambalo atakalolijenga.
إنما الناس تأتي اختيارا لا إكراها.
Basi anamwambia, sikiliza, tukwambie kitu kimoja. Watu wanakuja hapa kuja kuhiji katika hii nyumba takatifu ni kwa chaguo lao tu, hakuna mtu ambaye atawalazimisha wao kuja hapa au wasije. Na Abraha kama atakuja kulivunja hii Alkaba, basi sisi tutajua nini cha kufanya. Basi ndo hivyo kwa kweli mzee huyu Abdul Muttalib alipata kwa kweli taarifa nzito sana ambayo ilimhuzunisha sana katika moyo wake na ilimtia mawazo, sababu jambo la huyo Abraha kuja hapo Maka na kutaka kuivunja hiyo Alkaba ni jambo ambalo kwa kweli linaumiza vichwa vyao, kwa sababu ni nyumba ambayo wanaitukuza, na ukizingatia ni kwamba mle walikuwa wameweka masanamu yao kama vile Mungu Lata, Huba, Manata, Mungu Huza, walikuwa wamewaweka au miungu wao humo na waungu wengine 360.
بضعة عشر يوم.
العرب
Tunarudi sasa katika nchi ya Yemen.
في مسيرنا،
لا أحد من العرب يتجرأ على مواجهتك أو مجابهتك يا مولاي.
إنما
Anamwambia, sikiliza bwana mkubwa, mimi nakupa moyo kwamba usiwe na wasiwasi. Hakuna hata Mwarabu mmoja pale katika mji wa Maka ambaye ana uwezo wa kuweza kukuzuia wewe au kupambana na wewe ili usivunje Alkaaba.
كانت لنا العرب ووصلنا ملكنا بملك بيزنطة بالشام.
Anamwambia, sikiliza nikwambie kitu kimoja, nitakachokifanya mimi nitakapofika pale nitazungumza na kiongozi wao, na kama atakubaliana na mimi kwa upole kabisa kwamba nivunje Alkaaba kisha mimi niondoke, baada ya hapo ijengwe kanisa kubwa pale, basi mimi sitoweza kuwafanyia lolote lilokuwa baya. Lakini waambie kama lau wao watakuwa wabishi, basi moja kwa moja mimi sitakuwa na huruma nao.
تمر.
من تمر.
بلى يا مولاي بلى، وحين يجوع الأعرابي يأكلها.
Basi akawa anasema kwamba bwana, kule wao wanalima tende nini, halwa zote ziko kule.
يأكلون هذا
Basi bwana mkubwa, wewe kama utakuwa na njaa unaweza kula tende zile, au njaa kama itazidi basi unaweza hata ukawala au ukamla mmoja miongoni mwao.
التمر
Akawa anafanyiana mzaa hapo.
في إحدى الأعراب خارج هذا البيت، فهم يقولون هذا بيت الله أمر نبيه إبراهيم في بنائه، وهم لذلك يقدسونه ويقدمون له القرابين، وهو أرض حرام.
Anamwambia sikiliza, tukwambie kitu kimoja, ni kwamba wao wanasema kwamba ile Al-Kaaba ni takatifu na ndio maana wanaiabudu na kuitukuza sana, kwa sababu wanasema imejengwa na Nabii Ibrahim. Kwa hiyo wao wanaiona ile ardhi yao vile vile ni ardhi takatifu, kwa sababu Al-Kaaba hiyo takatifu iliyojengwa na Nabii Ibrahim ipo katika ardhi yao.
ما
Kwa hiyo sidhani kama wanaweza kukubali uivunje.
صوت
إنها أوثان،
Anamwambia unasemaje rafiki yangu Ibn Mas'ud? Je, mimi niende kule au vipi?
يعبد الأوثان إلا العرب.
Anamwambia bwana mkubwa, wewe nenda bwana, nenda kaivunje, wala usio na wasiwasi. Kwa sababu kwanza itakuwa ni jambo jema wewe kujenga kanisa, watu wataabudu katika hiyo dini yako ya Kikristo, kuliko wale wanaabudu tu mawe, wanaabudu masanamu ambao wameyatengeneza wenyewe.
هذا بيزنطة، إذ نضع سدا من العرب النصارى أمام كسرى أنوشروان ومملكة فارس. تهيأوا فلنسرع بالمسير.
Basi anaambia sasa, haya jiandaeni sasa, andaeni jeshi zito, tunaelekea sasa katika mji wa Maka huko. Basi moja kwa moja sasa tunarudi katika mji wa Makkatul Mukarram ambako mfalme Abraha, mfalme jeuri kabisa kutoka Yemen, amekusudia kutaka kuja kuivunja.
ما لي أراك حزينة
Basi anamwambia iwe hala, vipi hali yako?
حمزة؟
حمزة خاصة أن ثويبة ترضع.
Anambia kuna tatizo lolote?
ما لهذا أنا حزينة.
لما أنت حزينة؟
آمنة،
ما بها آمنة؟
ذهبت لزيارتها فوجدتها تبكي، إنها تفتقد عبد الله في سفره.
Basi anamwambia sikiliza, nikwambie kitu kimoja. Kwanza aliweza kumuuliza kuhusiana na hali ya mwanawe Hamza. Unajua Hamza baba yake ni huyu Abdul Muttalib. Ona bwana eh? Lakini vile vile sasa anasema vipi kuhusiana na hali ya Hamza? Hamza anasema hali yake ni nzuri, wala hana matatizo, yuko safi kabisa. Lakini vile vile mama aliweza kumwambia kwamba mimi niliweza kwenda kutembelea katika nyumba ya Aminat bintu Wahab ambaye ni mke wa Abdullah, alikuwa ndio mtoto wao, baba yake Mtume Muhammad sallam. Na kwa taarifa alizokuwa amezipata ni kwamba alimkuta Amina analia, na alipojaribu kumuuliza basi moja kwa moja alimwambia kwamba tayari alipata taarifa mumewe amefariki dunia. Wakati huo Amina bintu Wahab ana mimba ya bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo baba yake Mtume amekufa kabla ya Mtume Muhammad sallam kumuona, kwa sababu alipokuwa safarini katika nchi ya Syria huko katika mizunguko yake ya kibiashara, moja kwa moja Abdullah baba yake Mtume Muhammad sallam aliweza kufariki dunia akiwa na umri wa miaka takribani 18.
شيء. وماذا؟
في بيت عبد الله.
Kwa hiyo mpaka hapo tayari baba yake Mtume Muhammad sallam ambaye ni Abdullah hatunaye tena, alikuwa tayari mkwisha fariki dunia, amemwacha mkewe ana ujauzito wa bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
هذه يعي شؤون آمنة.
بورك فيها يا فاطمة، بورك فيها.
Basi anasema mama, kwa hakika umebarikiwa sana ye Fatuma, umebarikiwa sana.
إني أخالفك الرأي يا ابن جدعان، ولكن قل ما عندك.
يا أبا طالب،
يا معشر قريش، نحن أهل الحرم، وهذا يرتب علينا من المسؤوليات ما لا يرتبه على سوانا من العرب. أحسابكم أحسابكم، أجيروا من استجار بكم، وأوفوا نذوركم، وأكرموا ضيوفكم. ولو كان الأمر لي لقطعت يد السارق، ولحرمت الزنا الذي انتشر في العرب وفي كنانة وفي قريش، وإني لا أرى طواف العراة في البيت.
يا عبد المطلب، يا سيد مكة، إنها عادة ما ينكرها أحد.
أنا عبد المطلب بن هاشم أنكرها. يا معشر قريش أحيوا الموؤودات.
Basi moja kwa moja sasa tunarudi kwa Abdul Muttalib ambaye kumbuka yeye ndo alikuwa bwana mkubwa huyu, alikuwa ndo chief, bwana mkubwa ambaye alikuwa akisikilizwa sana hapo katika mji wa Makkatul Mukarram.
Anaambia, enyi Makuraishi, nyinyi mnajua kabisa kwamba sisi kabila letu kabila kubwa, ni kabila takatifu sana. Kwa hiyo tunatakiwa kuwakirimu sana na kuweza kuwa karibu na watu hapa, wageni pamoja na wenyeji, lakini vile vile tunatakiwa sisi tusifanye mambo ya ajabu ajabu, kwa sababu sisi ndio kama kioo cha watu wa Maka hapa.
يئد لا أقبل
Na vile vile ni lazima niwaambie ni kwamba lazima tulinde heshima ya ukoo wetu wa Hashim pamoja na kabila letu la Kikuraishi. Kwa hiyo wenyewe walikuwa wanajiita Ahlul Haram, watu watakatifu hawa kabila hili la Makuraishi, kwa sababu ndio ilikuwa kabila kubwa na ndio ambao walikuwa wakisikilizwa sana hapo katika mji wa Maka. Inakuja taarifa sasa, jamani, enyi Makuraishi, enyi Makuraishi, enyi viongozi wa hapa Maka nyie, bwana mkubwa wewe, nani huyo?
يا سيد مكة، يا معشر قريش،
Ni Abdul Muttalib.
يثرب توفي أخوك عبد الله.
Basi anasema jamani, taarifa zilizoko ni kwamba Abdullah tayari amekwisha fariki dunia. Kaka yake aliposikia hivyo alihuzunika sana sana sana. Alikuja kuelezwa vile vile Abdul Muttalib kwamba tayari mtoto wake ambaye ni Abdullah, mume wa Amina bintu Wahab, baba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa tayari amekwishaiaga dunia alipokuwa safarini katika biashara. Kwa hiyo taarifa moja kwa moja zikawa zimetapakaa katika mji wa Makkatul Mukarram kwamba mtoto wa mzee Abdul Muttalib ambaye ni Abdullah tayari amefariki dunia alipokwenda katika kufanya biashara pamoja na wenzake huko Syria. Basi kumbuka mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, ni kwamba huko kwa mfalme Abraha ndo limeandaliwa jeshi kubwa kabisa. Wanakuja katika mji wa Maka, lengo na makusudio kuweza kuivunja kabisa Al-Kaaba takatifu, nyumba ambayo ni nyumba ya kwanza takatifu, msikiti wa kwanza ulijengwa pale Maka na Nabii Ibrahim alayhi salam. Wanakuja kuivunja hiyo Al-Kaaba ili wajenge kanisa kubwa kabisa ambalo watu wakija hapo Maka badala kuja kuidhuru nyumba takatifu hiyo Al-Kaaba, badala yake watakuwa wanakuja kudhuru katika hilo kanisa kama alivyotaka mfalme Abraha.
تحرك أبرهة الأشرم بجيشه يا نفيل،
علمت بذلك، جيش لجب عرمرم،
وأعلن أنه متوجه لمكة لهدم البيت الحرام.
Basi anamwambia sasa, ulikuwa ni msafara huu wafanya biashara hapa. Anasema hebu wewe tufanye haraka yewe Nufair, kwa sababu kuna jeshi la Abraha linakusudiwa kwamba wako njiani watakuja huku, wao wanakuja kuivunja Al-Kaaba.
وماذا عن
والذي آمنت به العرب لأنفرن بهم وأضربه من حيث لا يحتسب.
كنت أشير إلى أن خثعم لا ترى من الحرم ما يراه العرب.
لا ترى ما يراه العرب شيء، وأن يذهب هذا الطاغية لهدمه شيء آخر. ولكن ماذا عن مضر؟
أحلاف قريش وهم يعظمون الحرم، وما أظن قبائل العرب إذ أخلصوا لقريش والبيت الحرام.
Basi wanasema ama kwa hakika huyu Abraha kama atakuja kutaka kuivunja ile Al-Kaaba, moja kwa moja mimi pamoja na watu wangu na jeshi langu wala hatutaweza kumwacha huyu Abraha. Tutamshambulia yeye pamoja na jeshi lake. Hawezi kuivunja ile nyumba takatifu ambayo watu wanaiabudu, wanaitukuza.
من أن ينضم إلى أبرهة الأشرم؟
Yeye kama nani Abraha?
تقاريرهم وبعض صعاليكهم وبنو الحارث بن كعب في نجران وشراذم من هنا وهناك.
Basi anamwambia sikiliza nikwambie, tatizo lililoko ni kwamba kuna baadhi ya makabila ya Waarabu wao hawaitukuzi ile Al-Kaaba, wao wana mila na dini zao nyingine. Sasa tunawezaje sisi kupata msaada kutoka katika makabila mengine hapa katika mji wa Maka? Kwa hiyo ni lazima tutakosa nguvu, hatuwezi kupambana na Abraha. Kwa hiyo kuna baadhi ya makabila ambayo walikuwa wakitukuza sana hiyo Al-Kaaba, wakawa wako tayari kabisa kuweza kupambana na Abraha atakapofika hapo moja kwa moja katika mji wa Maka kwa ajili ya kuivunja hiyo Al-Kaaba. Lakini je, wataweza?
عليك.
Tuendelee kuifuatilia filamu yetu nzuri kabisa. Basi kwa kweli mzee Abdul Muttalib pamoja na watoto wake hawa, baada ya kusikia habari hizo ya kwamba Abdullah ambaye ni baba yake Mtume Muhammad sallam alikuwa tayari amekwisha fariki dunia alipokuwa njiani wakienda katika biashara au kufanya biashara huko katika mji wa Syria, katika jiji la Damascus.
سيعطي
Anasema kwa kweli moyo wangu umehuzunika sana, moyo wangu unauma kwa kumpoteza kijana wangu, mwanangu kipenzi Abdullah.
أبتاه، وتظننا لا نفعل؟
لك السلام يا أخي.
Basi asema nakutolea salamu ndugu yangu, na wewe vile vile.
أسد اجلس.
Karibu sana bwana, kaa hapo.
لأجلس يا عبد المطلب،
Naambia hapana, mimi sitaketi hapo.
بل إنه أمر فظيع يا أخي.
وهل هناك أمر جلل أكثر من موت عبد الله؟
Basi anasema kuna jambo lingine nahitaji nikueleze wewe Abdul Muttalib, ambao ni baya zaidi kuliko hata mauti ya mwanao.
وطالب
الحبش.
Anasema Ethiopia. Anasema kuna nini Ethiopia?
على رأسهم أبرهة بجيش جرار.
Anasema ni kwamba nikupe taarifa tu, ni kwamba mfalme Abraha anapitia katika mji wa Ethiopia hapo. Kama ulipata zile taarifa kwamba anataka kuivunja Al-Kaaba, ndio hivyo anakuja hapa kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba na yuko karibu kabisa kufika hapa katika mji wa Maka.
الحميري إلى عبد المطلب بن هاشم سيد مكة، إن أبرهة قادم إليكم بجيش جرار ومعه الفيل يريد هدم الكعبة.
Basi moja kwa moja katika mji wa Ethiopia waliweza kumwandikia barua Abdul Muttalib, kwa sababu yeye ndo alikuwa msemaji mkuu na watu walikuwa wakimsikiliza sana mzee Abdul Muttalib, na kumweleza kwamba barua hii inamuelekea au inamwendea Abdul Muttalib, na tunampa taarifa kwamba mfalme Abraha amekusanya jeshi kubwa kabisa, ambayo jeshi hilo ndani yake wana fi'lul adhim, tembo mkubwa kabisa, wanakuja naye kwa ajili ya kuivunja Al-Kaaba. Kwa hiyo hizo ndo taarifa ambazo Abdul Muttalib alikuwa amepewa kutoka moja kwa moja katika nchi ya Ethiopia, Habash.
اليمن نفر. أرى أن نهاجم مجنبات الجيش من الخلف ونتجه إلى الصحراء، ثم نهاجم مؤخرة الجيش بانقضاض سريع، وما أن يصل إلى ديار خثعم وديار بني عبد المدان حتى يلقى ما لقيه على أيدينا، فيصل إن وصل منهكا. وإن استطاع أحد منكم أن يناله بسهم صائب فليفعل، فلعمري إن قتل أبرهة فقد يتفكك الجيش ويعود وينجو الحرم.
Basi moja kwa moja huyu kijana ambaye alikuwa anamuita Naufal pamoja na wenzake, wao walikuwa wamekusudia hasa Abraha atakapofika basi moja kwa moja waweze kumshambulia wamuue yeye pamoja na jeshi lake kabla hajaivunja hiyo Al-Kaaba.
من هؤلاء يتجرؤون؟
Tunakuja kwa Abraha sasa, ndo anakaribia katika mji wa Maka.
أعرف يا مولاي، ولكن هم نفر من حمير لجأوا إلى أحد أقيادهم وهم يهاجموننا آملين أن نتراجع عن هدم.
Anaambia sijui bwana mkubwa. Basi anamwambia bwana mkubwa ni kwamba kuna kikosi ambacho kilikuwa kimeandaliwa kinatoka katika mji wa Maka na kikawa kimepambana na baadhi ya askari wetu wameuawa walipokuwa njiani wanakuja huku kuungana na sisi.
وأنا
Kama tulivyokuwa tumeona kwamba tuliona kwamba pale kulikuwa na mapambano kati ya jeshi ile ambalo lilikuwa limeandaliwa hapo katika mji wa Maka na kijana huyo alikuwa anaitwa Naufal, wakawa wamewashambulia kile kikosi cha pili kilichokuwa kinakuja hapo kwa ajili ya kuvunja Al-Kaaba.
أجب إلى منهم حيا.
Anamwambia sikiliza nikwambie kitu kimoja, na wahitaji hao wapuzi ambao wameniulia askari zangu wakiwa hai au wamekufa. Akamwambia sawa bwana mkubwa.
أهلا بسادة قريش،
Ya karibu sana bwana mkubwa wa Kikuraishi, karibu sana mheshimiwa.
هل بلغكم ما بلغني؟
Anaambia jamani, nimekukusanyeni leo usiku huu, lengo na makusudio tuweze kujadili habari iliyonijilia mimi usiku huu.
ابتلينا به.
Anasema kwa kweli hii ni janga kubwa kabisa. Sasa tufanye nini katika hilo?
لا قبل لنا به.
Basi anasema kwa kweli jeshi linalokuja ni jeshi kubwa, lina nguvu kweli kweli. Sisi hatuna jeshi wala hatuna silaha.
يهدمون
Unafikiri tutafanyaje? Anamwambia kwa kweli watoto wetu, wake zetu wanaweza kuchukuliwa kama mateka, tukatekwa wote na huyu mfalme Abraha.
أبدا.
Kwa hiyo tusiweze kupambana naye, tumwache afanye anachokitaka.
موت دون بيت الله الحرام.
Anamwambia huyu akasema, jamani, kama ikibidi kufa wacha sisi tufe kwa ajili ya kuitetea nyumba takatifu ya Mungu wetu Uza, Manata pamoja na Hubba.
وليد،
دع أبا الوليد يكمل حديثه يا حرب. أكمل يا أبا الوليد.
أرى أن نرسل العرب فترسل فرسانها على عجل ونشترك في قتال الأشرم وجيشه.
Anasema unasemaje ya Abul Walid? Anaambia bwana mkubwa, mimi nasema kitu kimoja, au natoa ushauri mmoja. Twende tukatafute nguvu kutoka kwa wenzetu nchi za jirani jirani, waje kutusaidia kuweza kupambana na huyu Abraha ili asiweze kuiangamiza hii Al-Kaaba takatifu, kwa sababu hii ni nyumba takatifu ambayo sisi tunaitukuza.
أبرهة.
Haiwezekani kabisa nyumba hii kuweza kuangamizwa.
عبد المطلب، رأيك الفصل.
Lakini tunasikiliza sasa rai yako, unasemaje wewe kama bwana mkubwa wetu hapa?
هذه داهية نزلت بنا، لا أرى أن أحدا من العرب سيعيننا في هذه البلوى.
Basi akawaambia, sikilizeni nikwambieni kitu kimoja. Mimi kama Abdul Muttalib ambaye ndio kiongozi wenu hapa, nasema ni kwamba sisi hatuna jeshi, hatuna silaha, hatuna uwezo wa kupambana na huyu Abraha.
جيش عرمرم
Kwa hiyo kitu ambacho mimi ninasema ni hivi, ile nyumba ni nyumba ya Mungu, yeye Mungu mwenyewe atajua namna gani ya kuweza kuilinda. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kwamba sisi hapa tuweze kumwacha mfalme Abraha afike hapa na afanye anachokitaka yeye, atajua na yeye na Mungu wake.
خصم الجبابرة قبله.
Yeye Mungu ndo atajua, je, kuliangamiza hilo jeshi la Abraha au kuweza kumwacha aiharibu ile. Basi wakawa wamekubaliana ni kwamba mfalme Abraha aachwe anachokifanya yeye moja kwa moja, kama anataka kuiangamiza hiyo Alkaaba aiangamize, atajua na yeye na Mungu wa ile Alkaaba.
ذو
Mpenzi mtazamaji, ndugu yangu katika imani Muislam, katika episodi ya 3 tunaishia hapo, lakini usikose kuendelea katika episodi ya 4 ili tuweze kuona sasa mfalme Abraha, je, alifanikiwa kuivunja Alkaaba au ilikuwaje?
إنه مقدم
Wakati wote ulikuwa unasikiza sauti ya ndugu yako katika iman Shaibu mwana wa Swalaidi, nikikwambia mpaka hapo, ma'asalam wa antum bikhair.
أدري إن
Tukutane katika episodi ya 4.
فإن استبقيتني فقد أنفعك.
ويحك يا ذا نفر.
فهي صحيفة في اللوح واسم محمد طغرا، في اللوح واسم محمد طغرا.